Yes.
Tunaendesha magari hapa mjini wote hapa, watu wengi wanaendesha magari hapa. Ukifika nyumbani salama, mshukuru Bwana. Kwani mangapi anagongwa hapo? Kwani hao wana dhambi gani hawa wanaogongwa hapo jamani? Si wamegongwa tu hapo.
Ndio.
Wewe ukifika nyumbani unapaki gari yako na funguo zako, unajirusha.
Ndio.
Ulishamshukuru Mungu kweli wewe? Na huku kujirusha jamani, huku jamani, niwaambie wana wa Mungu, wakati mwingine tu tunaangalia vitu vingine.
Hapo.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Itafikia wakati watu wanakwenda msalani, mtajirusha. Too much jamani.
Ndio.
Tuweke mambo ya kawaida tu ya kumuinua Kristo, ya kumtukuza Mungu, si ndio jamani?
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wamenichukia huku, Bwana asifiwe.
Amina.
Hapa wamenuna, Bwana asifiwe. Hapa wamenikubali, wamenikubali. Mpe Yesu makofi matamu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Haleluya.
Amina.
Kitabu cha Nyakati, kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 6. Mkono wa Bwana unapokuwa juu ya mtu unamfanya anakuwa na speed. Anakuwa na speed. Mkono wa Bwana ukiwa juu yako, mambo yako ukiyafanya, yani yanaenda, yanakwenda, mambo yanaenda, haya yanakwenda, haya yanaenda. Sasa wale wenzangu wale upande mwingine, sasa wale watakwambia Freemason, Freemason, shindwa ulegee kwa jina la Yesu.
Kristo aliye hai.
Mkono wa Bwana ukiwa juu ya mtu, ni kijana tu mdogo anamiliki vitu fulani ambavyo vinaeleweka, ambavyo angemiliki mzee wa miaka 70 na kitu.
Ndio.
Kijana mdogo miaka 41 anavimiliki. Kwa nini? Mkono wa Bwana unampa speed.
Yesu Kristo.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nyakati wa kwanza sura ya 18 mstari wa 45, Biblia inasema ikawa Musa muda si muda mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu ya upepo, ikanya mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka Yezreeli. Umeona? Hey. Yaani hapa kuna vitu viwili, kuna Ahabu, kuna Eliya.
Ndio.
Ahabu alipoona mambo ni kama mvua inanyesha, akaingia kwenye gari yake mapema, akaanza mwendo. Lakini alivyoingia mtumishi wa Bwana Eliya ambaye ana spidi ya kiungu, rasakata makoriba katayana, akamshinda Ahabu, akaingia mjini mapema.
Yes. Hey. Tayari. Hey. Ndio.
Ninaona ukiwashinda maadui zako, naona unawashinda kielimu, naona unawashinda kiuchumi, naona unawashinda kimaono.
Yes, Baba. Amina. Ndio. Hey.
Naachia spidi, naachia spidi, naachia spidi, naachia spidi.
Tayari, tayari.
Kama ni wewe, pokea.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Mkono wa Bwana urahisisha vitu. Yaani unamwona mtu anaondoka tu, ana nyumba moja anaishi, ana nyumba mbili, ana nyumba tatu, ana nyumba nne, ana apartment, ana magari 7, ana tanda 8. Ha, huyo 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 huyo.
Ndio.
Mkono wa Bwana pokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Mwenye roho ile ya kono kono ile ni kidogo kidogo,
Yes.
anajivuta vuta kidogo kidogo. Sasa mwenzake akiinuliwa, Freemason, nakwambia pesa za majini, wewe ulikuwepo? Kaanza kama za majini, katafute za kwako za majini.
Ndio. Yes. Ndio Baba.
Walokole wanavunjana mioyo sana. Akimwona tu mtu kainuliwa, nakwambia, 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 unakwambia nini? Huyu ana mkono wa Jehova.
Kristo aliye hai.